Hospitali lakini majengo tu, hawana dawa. Na kuhusiana na hilo la hospitali, kina mama eti waende pale wakazae bure, na watoto wa miaka 5 wakatibiwe bure, lakini kina mama wanakwenda pale wanadaiwa hela tena laki laki, apate la, asipokuwa na laki hafunguliwi, na vitu vingi vingi vidogo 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 vya kuongeza ongeza. Hivyo vitu baba vinakera.
Mpaka watu tunaamua tukimbilie Chalangwa. Kama kijiji cha Mbugani hapa sidhani kama mtu anajifungulia kule. Tunaenda Chalangwa tunaona ndio bora. Pale pana kero kubwa sana.
Kama mimi binti nimebeba ujauzito na kwenda zahanati, naambiwa kadi kufungua ni shilingi 7,000. Kipimo cha ujauzito ndaambiwa shilingi 2,000. Je, kwani mimi sijui kama na ujauzito anapokwenda zahanati? Hiyo ni changamoto kubwa.
Samia anafanya vizuri, lakini labda wale wa chini yake ndio wanafanya vibaya. Kama ametuletea serikali ile nani hospitali ile pale, lakini ukienda kutibiwa gharama imekuwa tofauti na serikali, yani na serikali inavyosema. Unaumwa homa malaria, kwamba labda unaweza ukatibiwa kwa 50,000 20, unaweza ukapata bei ya 200,000 100,000. Samia analeta dawa, Samia amejenga majengo mazuri, lakini tunaomba tu wale wasimamizi pale ndio kidogo labda sijajua mimi.
DMO, umesikia malalamiko ya wananchi kila wakitaja hospitali ya wilaya, hospitali ya wilaya, hospitali ya wilaya. Kwa kweli hapo inabidi ukakae timu na management na kufanya upekuzi wa kutosha kuhusiana na hospitali yetu ya wilaya ya Chunya, kwa sababu malalamiko ni mengi. Ukiona wananchi wanalalamika hivyo, ujue kuna bili wanabambikiziwa, hilo la kwanza, lakini la pili gharama zisizokuwa na kichwa wala miguu wanabambikiziwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni swala la kulifanyia kazi. Sasa hapo mimi najua kabisa ni kwamba tuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndani ya wilaya yetu, lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo. Lakini leo tunaomba majibu yako sasa kuhusiana na jambo hilo.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakushukuru sana. Yaliyosemwa yapo, changamoto zipo, nimezipokea, lakini zingine tunazishughulikia kila baada ya muda inapotokea, hata mwananchi akalalamika anapofika ofisini kwangu au nikisikia, huwa tunachukua hatua. Lakini lingine linalochangia ukubwa wa changamoto, tuna watumishi wachache pale hospitali. Tuna madaktari 4, wawili wana ajira za kudumu, wawili waliajiri mkurugenzi kwa mkataba kwa mapato ya ndani. Kwa kazi inapokuwa kubwa kwa maana ya workload, lazima changamoto zitajitokeza kwenye ubora. Lakini tumewapokea, tutayafanyia kazi na kushukuru sana.
Ukiona malalamiko ya wananchi namna hii mengi, ujue kuna shida.
Ndio. Ndio.
Na wakati mwingine hata kama watumishi wakiwa wachache, je, wanafanya kazi? Lakini pia kuna kitu kimelalamikiwa hapo, swala la fedha.
Ndio.
Yaani wanalipishwa fedha nyingi, na ile hali mtu anaambiwa pale anatakiwa akienda anaambiwa sijui 50,000 haitoshi, 100,000 haitoshi, mpaka 200,000. Ndio maana wanakimbilia Chalangwa. Ukiona watu wanaondoka wanakimbia hospitali ya wilaya wanakwenda kwenye kituo cha afya, ujue hapo kuna shida.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.